Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Nadhani mko salama pamoja na familia zenu. Wacha tuombe ili tushirikiane katika neno la Mungu. Asante e Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako, tunashukuru kwa ajili ya wiki njema ambayo umetupa Mungu. Hii wiki tunaitabiria iwe wiki yenye amani, baraka za uzima, afya, baraka za kifedha, baraka za kila kitu chema katika maisha yetu. Tunapoenda kushirikiana neno lako Mungu wa mbinguni, tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Proverb chapter number 18 verse 21. Proverb chapter number 18 verse 21. Nitasoma. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao wapendao watakula matunda yake. Nitarudia. Proverb 18 verse 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao wapendao watakula matunda yake. Sasa let's talk a general talk. Sisi kama binadamu huwa kuna maneno mengi sana ambayo tunaongea na huu ulimi wetu kama mzaha. Kuna maneno ambayo tunayaongea kimuzaha mzaha tu, hatujui impact yake. Maneno hugeuka kuwa unabii ama maombi. Biblia haikuweka utani katika maneno tunayoyaongea, haijaweka matani, haijaweka yani like nilikuwa tu na joke, it's a joke. Biblia inasema tutatoa hesabu ya kila neno tunalolitamka na kinywa chetu ama na ulimi wetu. Basi Biblia haijaweka matani katika neno tunaloongea na kinywa chetu ama na ulimi wetu. Wengi wetu tunaongea maneno tukiona tu it's like a joke, but huenda unajitabiria ama ni maombi unajiombea. Maana Biblia haijaweka utani. Mwanzo Biblia inasema utatoa hesabu ya kila neno. Sasa je, wewe unaweza ongea kitu ukasema tu I was just kidding ama it was just a joke? Biblia haijasema hivyo. Haijasema eti kuna maneno fulani ni ya jokes. Unaambiwa kila neno unaloliongea utatoa hesabu. Na Biblia inasema on Proverb chapter 18 verse 21, mauti na uzima huwa katika ulimi ama huwa katika maneno yetu. Wengi wetu tunaongea vitu tukiona tu, for example, mtu akuja akwambia hii maisha unayonaje siku hizi? Ah, hii maisha ni magumu ajabu. Hii maisha ni magumu. Ona, hata kama unapitia hali nzuri, lakini kwa sababu umetamka ugumu wa hali, huo ugumu ndio utakao kupata. Mwingine anaongea tu, yeye anachukulia tu kama jokes. Hii mi sidhani kama huu mtoto hata ni kama hana akili. Wacha nikwambie, ni unabii ama maombi unaombea huyo mtoto. Biblia inasema utatoa hesabu, Na wacha nisome hii Proverbs chapter 18 verse 21 article 2. Na hao wapendao watakula matunda yake. So kila unaongea na ulimi wako ndicho utakula matunda yake. Ukitamka ugumu ama ukikiri ugumu wa maisha, huo ugumu wa maisha ndio utakao kukumba. Ukikiri urahisi wa maisha, like I just thank God I'm okay, yaani tu niko sawa, hata kama kuna ugumu. Wacha nikwambie, kwa sababu tumeambiwa tutakula matunda ya ulimi wetu, so kile tunachokiongea ndicho tutakachokula. Mwingine una, sorry to say, but wengine unaombwa pesa na ni kweli pesa uko nayo, lakini iko katika budget fulani. Instead ya kumwambia mtu kuwa mimi ni kweli pesa niko nayo, lakini ilikuwa iko katika budget fulani. Mwingine yeye anaenda direct, sina pesa mimi. Wacha nikwambie, hata kile chenye ambacho uko nacho, kwa sababu hukutumia hekima, kile ambacho chenye ambacho uko nacho hicho nacho kitaondolewa, kwa sababu umesema huna. Kwani si unaweza mwambia mtu kuwa kweli pesa niko nayo, lakini ilikuwa nataka nifanyie ABCD, lakini kwa sababu unataka kuwa sawa na yeye, unaanza kumwambia mimi sina pesa. Biblia inasema article 2, na hao wapendao watakula matunda yake. Yaani wapendao kutamka ulimi, maneno na ulimi wao, utakula matunda ya hayo maneno yenye unayoongea. Mwingine unaenda unaongea vibaya juu ya ndoa yako, mnaendeleaje? Ah, mimi huyu mwanamke amenichokesha huyu, hata sioni kama nikiishi na yeye. Kuna mtu ninajua alisema sioni nikiishi na huyu mtu, na funny thing ni kuwa alitoka tu na gari, alikuwa anaelekea mahali fulani, hiyo gari ikaenda ikapata ajali na huyo akakufa, kwa sababu amesema nini? Sioni nikiishi na huyu mwanamke. So amekula nini? Matunda ya ulimi wake. Mwingine anaenda tu kusema bwanangu siku hizi amejaa, yeye amekuwa tu ni mzinifu, na pengine hiyo roho ya uzinifu hana, anapenda wanawake na pengine hiyo roho hana, lakini kwa sababu Biblia inasema utakula matunda ya ulimi wako, inamaanisha kile chenye ambacho unakiongea kuhusu huyo fulani, hata kama hana hiyo roho, wewe utakuwa umemwambukiza. Huu ulimi huu tuchunge chenye ambacho tunaongea, maana tumeambiwa tutakula matunda ya ulimi wetu. Yale maneno ambayo tunayoyapenda tutakula, tukitabiri mema katika maisha yetu. Kuna njaa siku hizi, wacha nikwambie, hiyo njaa ndo itakukumba. Ati sasa mimi hata sioni nikijenga kwa sababu hiyo mshahara yenye napata hata sijui inaenda wapi. Hautajenga kwa sababu nini? Maneno yako uliyoyatamka. Mimi sioni hata nikiendelea katika jambo lolote. Hakuna kuendelea, utaendelea kwa sababu gani? Ulimi wako umekiri. So kile ulimi inakiri, hicho hicho ndicho utakachopata. Ama Biblia imeweka vizuri, imesema na hao wapendao watakula matunda yake.
Sasa ni maneno gani ambayo unayapenda wewe? Je, unapenda kukiri uzima katika situation yako? Wengine ni mgonjwa, unaendeleaje? Ah, mi sioni hapa nikiinuka. Wacha nikwambie, hautainuka. Kwa sababu gani? Umekiri kutoinuka kwa hiyo kitanda. Lakini unaendeleaje? Nashukuru Mungu, najisikia niko vizuri. Wacha nikwambie, huo uzuri ama hiyo afya hata kama haiko itafanya kuteremshwa. Whoop. Maana umekiri. Kuna kitu huenda umesikia ama unajua. Kuna watu ambao huita watoto wao ama familia na kutoa like usia. Mimi nikikufa watoto wangu msifanye hivi, mimi nikikufa. Yeye ni mzima. Sasa anachoongea ni kukufa. Huyo mtu mwangalie kama atamaliza mwaka. Hamalizi. Kwa sababu gani? Ametabiri kukufa. Yaani hata si ati pengine wengine unatabiri kuwa unarogwa. Ni maombi unajiombea. Mbona useme mimi sirogeki? Kwani nani atakuwa? Kwa sababu Biblia inasema imekupa nguvu na uweza. Mbona useme mimi sirogeki? Mbona? Biblia inasema utakula matunda ya ulimi wako, ile yenye unapenda kuongea. Je, ni nini unachotabiria katika biashara yako? Je, ni kila wakati unaona hii biashara mimi naona nikiifunga? Do you think you will not close it? Hata kufuli inateremshwa tayari, inafungwa. Inaanza kufungwa huko mbinguni kwa sababu wewe mwenyewe umesema hii biashara naona nikiifunga. Ni magonjwa uko nayo. Je, ni nini ambacho unakitamkia? Ni nini ambacho unatamka? Badala ya kutamka kupona, we tu kila wakati unasema mimi hata niitieni fulani aje aniombee maana sioni. Kila wakati. Ona, kwa Mungu kuna kila kitu. Ni wewe tu uitishe chenye ambacho unataka. Ni uzima unataka, itisha. Maana Proverb 18:21 inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Nadhani uko na ulimi. Nadhani kabisa uko na ulimi. Wewe unayeniangalia na unayenisikia, nadhani kabisa uko na ulimi. Sasa basi, Biblia inasemaje? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na huo ulimi ndio unatufanya kuwa tunaongea. Article 2 inasema, na hao wapendao watakula matunda yake. Sasa ni nini chenye ambacho unatamka na ulimi wako? Kwa sababu kila ambacho unakitamka ama kila ambacho unapenda kutamka na ulimi wako, hicho hicho ndicho utakula kama matunda. Kuanzia leo, tamka uzima katika maisha yako. Kuanzia leo, tamka, yani kiri kutoshindwa. Ona the situation the way it is ya maisha. Najua maisha iko juu, lakini unajua ukiwa na Yesu atakupeleka juu ya pale kwenye, yani hata huoni kuwa kuna ugumu, unaona tu iko rahisi. Lakini wewe kila wakati ni hii maisha ni magumu. Wacha nikwambie, itakuwa magumu kama chuma, kwa sababu hata wacha jiwe huvunjika, lakini itakuwa magumu kama chuma kwa sababu umekiri mwenyewe na mdomo wako. Ulimi imefanya umependa kutamka neno kuu, hii maisha ni magumu. Do you think it will spare you? Biblia haijaweka matani na ulimi wetu ama na maneno yetu tunayotamka. Unaweza sema Unaweza tamka neno juu ya mtu na huyo mtu likamfanyikia, halafu ukija ukikalishwa ukasema mimi nilikuwa naongea tu kama jokes. Hakuna jokes. Biblia haijaweka jokes katika maneno tunayoongea, haijawahi, kwa sababu inatuambia tutatoa hesabu ya kila neno tunaloliongea. Wewe, kuna mahali imeandikwa you can speak a joke to your situation. Ati hii nimeongea tu, it's a joke. Na ukiona mtu anaongea ati hii it was a joke, na yeye ni mtumishi wa Mungu ama ni nani, ama yeye ameokoka, huyo mchunguze. Hata kama ni mtumishi wako, anza kumchunguza, kwa sababu yeye anajua kabisa kuwa tutatoa hesabu ya kila neno tutakaloliongea. Sasa basi, ukitamka kuwa unashindwa katika situation fulani, ukitamka kufutwa kazi, kazi utafutwa, utafutwa. Lakini ukitamka mema katika situation yako, wengine situation inafanyika, hujui kuwa ni maneno uliyoyatamka. Nimesema maneno huwa unabii ama maombi. Maneno huwaga unabii ama maombi. Sasa chunga sana chenye ambacho unakiongea. Huenda ulitamka vitu miaka 2, 3, 10 iliyoisha, lakini ikawa ni unabii yenye ambayo sahihi yanafanyika. Ulijitamkia maneno hiyo wakati pengine ulikuwa vizuri kimaisha, lakini wewe ukawa unasema hii maisha ni magumu, na hiyo wakati ulikuwa katika situation nzuri, lakini leo hii unapitia magumu kwa sababu ya huo unabii ama hayo maombi yenye ambayo uliyatamka mwenyewe. Ndugu wapendwa, tuchunge tunachoongea, tuchunge, maana Biblia inasema katika Proverb, Mithali, if I'm right, Mithali 18:21 inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sasa basi, unaweza ukaongea uzima katika situation yako yenye uko or unaweza ongea kukufa katika situation yenye uko. Sasa chagua, maana Biblia inakutuambia hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sasa leo hii chunga unachoongea, na mimi pia nichunge chenye ambacho ninachoongea, kwa sababu tunaweza tukaongea tukasema mimi nilikuwa na joke tu, lakini hukumbuki Biblia venye inasema. Inasema utatoa hesabu ya kila neno, haijasema hii ulikuwa unaongea kama jokes. Utatoa hesabu ya kila neno. Unaongea nini ndugu yangu? Wewe ni nini chenye ambacho unakiongea? Unaongea ni unabii gani unaotoa katika maisha yako? Ni unabii gani unaotoa katika hali yako yenye unapitia? Tujifunze kuongea mema. Tujifunze kuongea mema. Na tukiwa na Yesu tutakuwa, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinatushinda. Hakuna. Tutakuwa washindi zaidi ya washindi. Biblia inasema nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, maana Mungu yu pamoja nasi. Mbona hakusema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti nitaogopa? Alisema sitaogopa kwa sababu alijua ulimi wake.
Ulimi wake ndio utamweka mahali kwenye utamweka. Yeye alisema sitaogopa mabaya kwa sababu ako na Mungu. Ulimi wake tu. Leo hii tumia vizuri ulimi wako. Tumia vizuri maneno yenye ambayo unaongea, kwa sababu yako na mambo mawili. Ulimi iko na mambo ngapi? Mbili. Either unabii ama maombi. Na Proverb 18:21 inasema mauti ama uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ndugu, ongea vizuri ama ongea mazuri kwa ndoa yako. Ongea vizuri katika hali zenye uko nazo. Omba vizuri, yani tamka maneno mazuri katika hali yoyote unayopitia. Si useme unga siku hizi imekuwa ghali hata hatuwezi kukula sima. Ona, kwa mwana wa Mungu anakutayarisha na hali yenye ambayo iko mbele yako. Hata huenda kuwa hujui. Ukaona leo hii umepandishwa mshahara, unalipwa 200,000 na ulikuwa unalipwa maybe 70,000. Kwa sababu gani? Mungu ameona kuna hali inakuja yenye ambayo hii 70,000 haitakuokoa, so anakuwekea 200 ili hiyo hali ikikuja we hutaona ugumu wowote. Kwa sababu gani? Wewe haujatamka ugumu wa maisha. Sasa wacha kutamka hiyo hali unatamka wewe, wacha kabisa. Mimi nakuonya, wachana nayo kabisa. Na hata ukiomba pesa kama huna, kwa mfano, na kama usitumie neno huna. Mimi situmiagi neno sina pesa. Mimi situmii hilo neno sina. Nitakwambia nimekusikia. Kwa sababu gani? Najua Mungu wa mbinguni hatawahi niambia kuwa sina. Tumia hekima. Si uanze kusema mimi sina pesa, budget ndio hiyo, sijui nini. Wacha nikwambie, kile chenye uko nacho pia kinaondolewa. Wacha kutumia maneno yenye ambayo yatakufilisisha. Kuna maneno ambayo ukiyatumia yatakufilisisha katika maisha. Usiwahi kuyatumia. Kuwa na hekima. Yes, pengine uko na pesa lakini kuna situation yenye ambayo umeipangia na hiyo pesa. Mwambie mtu kweli pesa niko nayo lakini kuna hali zenye ambazo nimezipangia hizi pesa, but in between nitaangalia nini la kufanya. Lakini wewe tu huko sina. Wacha nikwambie ndugu, kile chenye uko nacho kitapotezwa. Na si eti kuna mtu alikuroga ndo kipotee. Ni wewe mwenyewe ulijitamkia sina. Wewe mwenyewe. Sasa basi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Chunga unachoongea. Chunga unachoongea juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya hali zenye unapitia. Chunga sana. Tamka mema na mazuri. Toa unabii ya hali njema ama maombi ya mema katika hali zako. Lakini wacha kutumia hizo maneno zenye umezoea kuzitumia. Hizo maneno za sina, sijui hali ni ngumu, sijui maisha yamepanda, sijui nini. Kwa sababu uko na Yesu, yakipanda panda nayo. Kuna msemo siku hizi inasema nayo nayo. So ikipanda panda nayo. Kwa sababu gani? Mungu hawezi akakuacha katika hali na kama hujakiri na kinywa chako. Hawezi akakuacha katika hali ya kuwa huna mpaka wewe ni mtu wa kuombaomba. Hawezi. Kwa sababu hujawahi tumia neno huna. Mungu hawezi akakuacha. Hujawahi ita watoto wako wenda wazimu.
Mungu aweza akaweka wenda wazimu, ama hakuna mtu ataweka wenda wazimu kwa watoto wako. Lakini we mtoto, hata ni kama uko na kichaa, wacha nikwambie hiyo maneno iko powerful. Atakuwa na kichaa ukweli, kwa sababu umemwambia mwenyewe huu mtoto ni kama ako na kichaa na hana, ni tu umfanyie correction fulani, wewe unaanza kusema we mtoto ni kama uko na kichaa. Nani ametoa unabii hapo ama maombi? Hakuna jokes katika Biblia. Na if kama pengine mimi sijasoma hiyo jokes katika Biblia, kwa sababu Biblia inasema tutatoa hesabu ya kila neno tutakaloliongea. Je, kama ni kutoa hesabu katika kila neno tutakaloliongea, does it mean kuna joke hapo? Hakuna jokes. So katika maneno unayoyaongea, jua haina jokes, it will happen. So kuwa mwangalifu sana chenye unachoongea. Tuamini Mungu na tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako, wacha likapate kutuongoza katika kila siku katika maisha yetu. Baba, hebu nendo kapate kutuweka katika hali ya kutamka mema katika situation yetu, katika hali ya kutamka uzima katika situation yetu. Baba, ninaombea ambao hasikii vizuri, kapate kuwaponya kutokana kila aina maradhi, akapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Ambao pia wanatafuta kazi, Mungu uwape kazi, uwape mema ya mbinguni, uwape nguvu zako na uwezo.